Naitwa Juma Waziri Mganga. Labda nianze kwa kushukuru tume yetu ya uchaguzi kwa kutuletea hili zoezi leo, siku ya leo. Tukiamini kwamba wengi wetu walikuwa wamepoteza vitambulisho vyao, kuna vitambulisho ambavyo vimeharibika. Leo hii kama unavyoona zoezi linaendelea, tayari wengine wameshaanza kupata vitambulisho vyao vipya. Nikiamini kwamba bila kuwa na kitambulisho hichi huwezi kumchagua rais, mbunge, diwani na viongozi wengineo katika uchaguzi wetu ambao tunaelekea Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo niwaombe wale wengine ambao bado hawajafika katika zoezi hili basi wajitokeze mapema ili waweze kuja kujiandikisha na wapate haki ya kupiga kura siku ya naamini Oktoba 25.
Kwa majina naitwa Mwalimu Taji Walter Musa, ni mwalimu katika shule ya msingi wa Kaeza. Tunashukuru katika kituo hiki tunaona watu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, na hata watumishi pia ambao ni wa eneo hili wamejitokeza kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya vitambulisho vya wapiga kura. Na tunafikiri wananchi wataendelea kujitokeza kwa sababu pia tunaendelea kuhamasisha katika jamii ambayo inatuzunguka. Wito wangu kwa wananchi ambao wajitokeza, wajitokeze mapema, tusisubiri mpaka siku ziende sana ndipo tujitokeze.
Kwa jina naitwa Mariam Juma Bilali, ni mkazi wa Kwakaeza A. Tunashukuru tumekuja kujiandikisha kwenye zoezi la kujiandikisha vitambulisho vya kupiga kura. Kama huna kitambulisho huwezi kumchagua rais, diwani, mbunge. Kwa maana hiyo basi naomba wananchi wenzangu wote mtoke mje kujiandikisha kusudi mpate haki za kuwachagua viongozi wenu.
Kwa majina anaitwa Bakari Salim Kibamba, ni mkazi wa Kwakaeza A, Tanga. Mwitikio ni mzuri, wananchi wamefika na lengo kubwa ni kuja kujiandikisha ili wapate kiongozi anayestahiki akaye ni wa haki, diwani, mbunge pamoja na rais.